Mtu sikuelewi kabisa mama mtu. Yaani sikuelewi, muda wote umenuna. Shida nini usemi? Mimi sikuelewi ujue. Ah.
Hivi wewe haunaga sehemu nyingine nzuri za kunipeleka mpaka unitage kwenye michaka hii kila siku? Kwani mimi ni nyoka? Kwani unapenda kunileta maeneo ya hivi?
Sasa mazingira si upepo wote huu kweli unataka nini tena? Na nishakwambia hapa mtaani kwangu mimi utawala. Hamna mtu yoyote anakuzingua. Relax mama mtu. Sikuelewi sasa ni nini kinachokuzingua mitaa hii.
Wewe unashinda nini kunipeleka mimi sehemu nzuri? Sikia nikwambie, kama huwezi kunipeleka mimi sehemu nzuri bora tuachane tu, mimi siwezi.
Basi basi ngoja. Uzuri Godo anapiga hapa. Ngoja sikiliza. Mwanetu. Sikiliza. Sikiliza, mwambie wewe, mwambie atume 500,000 hiyo pikipiki. Ah, Godo sio kweli bwana, sio kweli bwana. Kutoka 500,000 mpaka 200,000 rafiki yangu.
What?
Hata kama sio yangu sio kweli bwana. Basi sio kesi tusiuweke, naomba uweka na ya kutolea. Tuondoke mwana. Njoo. Njoo nikupeleke.
Ẹ fẹ́ rí wèrè. You want to see crazy.
Baby, Simba anacheza.
Haina neno, Simba wanacheza kweli. Tutaenda kucheki game hapo nje.
Yaani namaanisha nipo kwenye siku zangu baby.
Yeah! Behave yourself, oh. Na only you I get.
Unasema?
What be this?
Ah, nasema niko tayari. Niko kitandani tayari.
Jesus, Jesus.
Sijakusikia vizuri, upo kwenye nini?
Njoo tu tulale baby.
Kaa vizuri.
Haya.
Ni nzuri kama ngozi yako tu.
Asante.
Asante, nashukuru sana. Ulisema unaishi wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Hilo gongo nalijua vizuri?
Hapana.
Hapana, nitakufundisha. Sawa, CV ni nzuri. Unasema chuo umemaliza wapi?
Sauti.
Sauti. Na nitazihitaji sana hizo sauti ifikapo mnamo mwaka. Sauti za Nasibu nazipenda sana. Hata Zuchu akihusika pale inakuwa vizuri zaidi. Sawa sawa. Ulisema unaitwa nani binti?
Judy.
Judy. Kina Bellingham ndugu zako eh?
Hapana.
Na nitahitaji sana juhudi zako hapo ifikapo majira ya adhuhuri. Unaweza ukasimama labda nikamshawishi HR, labda naweza kakupatia kazi. Sidhani kama utapata kazi. Nani roundabout turn around. Ah, figure of speech naiona. Maua mazuri yapendeza. Kaa chini binti, kaa chini. Mpaka kiti kimefanya swi. I see. Naweza nikapata muda kuongea na wewe hapo majira ya saa 12 tupate cup of coffee. Au nipate pia maungo ya uzazi, via vya uzazi.
Hapana.
Hapana, hapana binti bwana, unanikoseaje hivyo? Si unataka kazi?
Hapana. Hapana.
Hauhitaji ajira?
Hapana.
Hapana. Yaani ile ajira poto, mimi ndo poto mwenyewe bwana.
Niache.
Ah.
Niache.
Shikamoo. CV hiyo. Hapa nilisoma QT hapa nani?
Usijali, mimi naangalia. Sawa.
Sawa sawa.
Kazi unaweza kuifanya?
Kazi? Mimi sifanyi kazi. Mimi napiga kazi kwa msisitizo.
Na kuipiga naweza.
Kuipiga? Hapo sijakupata madam hapo.
Unanielewa, usijali.
Ndio ndio.
Nasikia. Una kaba.
Kaba.
Kweli na muda mrefu sana sijafanya hivyo. Ila ungenikuta 2012 mimi mtoni mtongani pale kaba sana watu.
Eh. Nikimaanisha kwamba unajua kutunza siri.
Ah, kaba. Kutunza siri mimi natunza sana. Kuna muda natunza hadi Sri Lanka kwa hasira.
CV yako haijaniridhisha.
Haijakulizisha.
Yeah, lakini wewe umeniridhisha.
Kwamba?
Nilikuwa nakuuliza unaweza kuwa Serengeti boy wangu.
Yaani kwamba TANAPA nini Ngorongoro Crater?
Wewe naye mbona unafanya kama uelewi, unaweza kuwa Maria wangu.
Yaani kwamba kazi napata alafu bado napiga mzigo, yani watajiri mkurugenzi.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Yaani sijakupata hii kwamba tunakuwa tuna nani maungo yani.
Uliniambia una watoto na wake.
Sasa tunaongea wawili. Haina shida, haina shida tajiri.
Basi sikia, nilikuwa nataka nikuulize swali lingine. Unahisi position gani inakufaa?
Achana na kazi madam, achana na kazi, tuweke pembeni majukumu yapo. Tuzungumze hili swala letu la mimi na wewe. Tunakutana lini katika nani mahusiano?
I'm very sorry, naomba nikwambie kitu kimoja. Basi turudi huku tufocus.
Haturudi wapi kokote, haturudi sehemu yoyote. Sikia, tukumbatiane kwanza, sisi ni wife and husband tayari.
Subiri.
Kwanza simame tushumu.
Wewe nimeshakwambia wewe.
Hakuna matani kwenye haya maswala.
We Chadi.
Leta basi Biblia hiyo na wewe tumalize. Yaani nataka nikimalizana na hili swala tuchape na maombi kabisa. Hawa tukiwachekea mzee taa zitaondoka kama Eliudi hapa. Hapa nataka umesikia? Nataka hapa kesho umpigie yule Masai tuongee naye kama tunaweza tukamlipa kwa mwezi. Alafu pia tutafute hata wale walinzi wa masecurity wale. Hawa tukiwachekea mzee tunaisha. Wewe unafikiri
Chadi, uje kulinda hivyo roho yako ila gari.
kaka
Ulinzi mwingi hivyo ndugu yangu. Ah, siku ukinunua gari, ukijenga nyumba.
toki nyumbani.